Wakati Vodacom wakiwa wanasherehekea miaka 10 ya kunufaika na M-Pesa, leo tumefika hapa. Hebu tuzungumze na mtu. Kabla ya M-Pesa walikuwa wanasafirishaje pesa? Walikuwa wanatumaje pesa? Inamfikiaje pesa mtu ambaye yuko mbali? Wanawezaje kufanya huduma za kipesa kabla ya M-Pesa? Na je, baada ya M-Pesa wamenufaika vipi na M-Pesa? Imewasaidia wao kuokoa muda, nguvu pamoja na akili ili kuweza kusafirisha hizo pesa zao, ikiwemo na swala la usalama. Niko na ndugu yangu hapa, tutazungumza naye. Brother, mambo vipi?
Fresh, mambo ndani.
Unaitwa nani bana?
Naitwa Rajab Juma,
Rajab Juma, wewe ni mkazi wa wapi?
mkazi wa Mbagala.
Mkazi wa Mbagala. Unaweza kutukumbusha kabla ya mitandao ya simu haswa M-Pesa, kipindi cha nyuma ulikuwa unatumaje pesa?
Kwa tunatumia kwa njia ya kutuma kwa basi hivi.
Na ulikuwa unatuma labda kwa siku ngapi inaweza ikachukua?
Inachukua muda kwa sababu hadi imfikie mlengwa huko kama kijijini kama Maza au Faza. Kwa hiyo inachukua ni muda kidogo, inaweza kachukua siku 2, siku 3 hadi inamfikia.
Okay. Na hapo ulikuwa unatoa mkoa gani kupeleka mkoa gani?
Kutoka hapa Dar es Salaam kwenda Tanga.
Tanga huko vijijini, Mwenza au wapi?
Tanga kuna kijiji kinaitwa Mpirani Mabambani.
Ulikuwa mfano ukitaka kumtumia mama 100,000, kulikuwa kuna makato yote, labda dereva anakuambia ili ifike 100,000 lazima mimi unilipe shilingi ngapi, au anakata shilingi ngapi kwenye ile 100,000?
Makato anakuwepo kwa sababu mtu huwezi kumpa pesa yako akaifikisha kama ilivyo bila kumpa chochote. Lazima makato yawepo.
Kwa mfano ulikuwa ulishaweza kutuma mpaka kiasi gani cha pesa?
Kama 100,000 hivi anachukua kama 5,000.
Achukua 5,000 kwenye ile 100,000. Kwa hiyo laki na 95,000 inaenda. Okay. Na toka imekuja M-Pesa umeonaje hizo huduma za pesa za kwenye simu?
Inakuwa ni rahisi kwa sababu ukitaka kumtumia kwa sasa hivi dakika 15 hizi na muda huo anazipata pesa na anatoa anafanya matumizi yake mwenyewe kama kawaida.
Kutuma pesa nilikuwa natumia kama posta kadi, napeleka posta, napeleka jina langu linaandikwa, alafu posta ndio inachukua jukumu la kupeleka huko kunakotakiwa.
Okay. Na ilikuwa inatumia siku ngapi?
Inategemea mikoa.
Kama kutoka hapa na huko Rufiji nyumbani, sasa kule kuna watoto, kuna kina nani wapate kidogo wale.
Rufiji kwa hapa karibu inawezekana pengine siku moja tu, lakini siku ya pili ukapata.
Okay. Na prosesi zake je, zilikuwa zinatumia muda gani ile kuandikisha jina?
Zake hasa zilikuwa zinasumbua, hasa kitu kikubwa sana kusaini. Ukikosea saini tu umekosa hiyo hela. Yani ilikuwa ndio maana watu walikuwa hawataki hata kuingia posta au kuingia katika mabenki kwa sababu elimu yetu darasa la 4.
Hata kama ni hela nyingi.
Kwa hiyo ilikuwa tabu sana mtu kujiunga kule, alafu kwenda kuweka hela yake, alafu anaambiwa saini umekosea, hela alivyotegemea amekosa na hela yake mwenyewe kaweka. Basi watu ndio maana walikuwa wanaweka ndani
Okay, na ulikuwa unaweza kutuma mpaka shilingi ngapi?
kuchukua.
Kutuma ile kutuma mpaka bei gani?
Kutuma mpaka laki, lakini laki wakati huo nyingi sana kwa sababu gari yenyewe Lailand ilikuwa nauza nusu milioni.
Na hiyo nilikuwa ni miaka gani hiyo?
Hiyo imefika mpaka kuna kwa 83, 84.
Sawa, na kitu kingine, ugumu mwingine ulikuwa ni uko wapi kwenye kutuma?
Ugumu usafiri. Usafiri ulikuwa tabu huko bandarini kwenda Mtwara tabu. Bwana. Kama hivi masika matatizo, njia yenyewe vumbi.
Okay. Sawa, baada ya kuja mitandao ya simu M-Pesa, unaonaje kutuma fedha?
Hii sasa hivi tena nishatuma hivi ninavyosema, nimemtumia kijana wangu kwa sasa hivi hata niweke huko. Nitashika ta ta ta.
Mambo ni super uongo.
Biashara imeisha.
Ni shilingi ngapi
Hata benki sitaki kuweka.
Kwa hiyo ina unafuu kuliko zamani.
Sana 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 sana.
Unamwambiaje mtu ambaye atumie M-Pesa? Mtu ambaye atumie M-Pesa.
Hiyo tena hiari yake, naona akwenda shule. Lakini mimi darasa la nne langu linanifaa.
Okay. Kushukuru sana mzee wangu.
Asante.
Miaka ya nyuma kuanzia mwaka 80 mpaka 81 utumaji wa pesa tulikuwa tunatumia kwa njia ya kutumia posta.
Ambapo ilikuwaje?
Ugumu wake ulikuwa mkubwa sana. Unaweza ukatumia kwa njia ya posta ukakuta hela inafika zaidi ya pengine siku 3 au 4 au wiki inaweza ikachukua, ndio unapata ripoti kwamba pesa nimepata.
Okay. Na tofauti na posta, njia gani nyingine mlikuwa mnaweza kutumia?
Tafuta na njia ya posta ilikuwa unatumia kwa njia ya barua, unaweza ukatuma pesa au kwa kutumia Telegram. Unaweza ukatumia Telegram nayo unatumia kwa njia ya maneno.
Okay.
Unaandika kwa kile herufi unalipa, alafu baadaye ndio inatumwa. Baada ya siku 3 unaambiwa tayari ishafika.
Ilisha kutokea labda umekwama kufanikisha jambo lako kwa sababu ya kuchelewa pesa?
Ilishafikia hatua kukama. Wakati huo ilikuwa matatizo ya usafiri kutokana na hiyo njia yetu ya kusini, sababu mimi ni mwenyeji wa Lindi.
Okay.
Kwa vile nilikuwa Lindi sehemu moja inaitwa Mtama. Kwa vile ilikuwa shida kubwa sana kutokana na usafiri, hata ukituma pesa inakuwa ni vigumu. Wakati mwingine unaweza ukasema mtumie mtu, matokeo yake inakuwa pesa unayonitumia haifikii.
Okay.
Kwa hivyo ilikuwa shida kubwa sana.
Sawa, na baada ya M-Pesa kuja unaonaje?
Baada ya kuja M-Pesa tukaona ni jambo rahisi ambayo ni zuri kabisa, tumerahisisha wananchi kiasi kwamba leo unaweza ukatuma pesa na ukaambiwa kwamba nishapata hivi sasa hivi.
Okay. Kwa hiyo unaona manufaa yake.
Tena ni manufaa mazuri kabisa kiasi kwamba tunafurahi wananchi, mpaka wazee wetu nao walio kwa kijijini wanafurahi, wanakuta kwamba matatizo ya sasa hivi yanaondokewa haraka.
Mara mwisho kupokea muamala au kutuma muamala M-Pesa ni lini?
Mara ya mwisho kutumia muamala na M-Pesa nimetumia kuanzia tarehe 30 mwezi wa jana uliokwisha, nimetumia pesa kumpelekea mamangu mzazi ambaye anaitwa Aisha Salum.
Yaani juzi tu katoka kutuma pesa na hela ikafika siku hiyo hiyo.
Na siku hiyo ikapata hela na akaniambia kwamba tayari nimeshapata pesa.
Ni mzee wangu anasherehekea miaka 10 ya M-Pesa, namna gani ambavyo ameweza kutumia pesa ama kupokea pesa kirahisi kwa kipindi hichi ukilinganisha tu na miaka ya nyuma. Hii hapa ni M-Pesa na hii ni AYO TV. Endelea kuenjoy kutoka hapa hapa kwa sababu tunakuonyesha namna gani wananchi wanasherehekea miaka 10 ya M-Pesa. Ninayezungumza ninaitwa Vido. Yes.